Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu amefanya. Nimetamani tujaribu kuzungumza kidogo mambo ya kimungu, sababu neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni sauti inayozungumza na maisha ya mtu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa wa Mungu, na hakukuna kitu chochote ambacho kilifanyika pasipo hilo neno. Kwa unapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, maanake tunazungumza kwa habari ya vitu kufanyika katika maisha yako. Tunazungumza kwa habari ya vitu kuumbika katika maisha yako. Tunazungumza kwa habari ya vitu ambavyo vimekosa uhai kuwa na uhai katika maisha yako. Tunazungumza kwa habari ya maisha mengine mapya baada ya maisha haya. Na leo unanielewa, mambo haya tunazungumza ni roho. Kama hauna roho huwezi ukaelewa. Na ndio maana watu wengine walikuwa wananipigia simu, wanasema watu wa Mungu, sisi tunajifanya tumeokoka, tunaongea vitu ambavyo havina sense. Nataka kuambia ni kwa sababu hauna roho. Maana tunaongea vitu ambavyo ni roho na tunaondoka katika ulimwengu wa mwili, tunaingia katika ulimwengu ule, ulimwengu wa rohoni. Kwa unapoingia kwenye ulimwengu wa rohoni, tunaanza kuongea vitu vya rohoni, vitu ambavyo mtu ambaye hayupo katika ulimwengu ule wa rohoni hawezi akaviona. Wiki hili ni wiki nzuri sana. Nimekuwa ninafuatilia kwa ukaribu sana kwa habari ya kitabu cha nabii Isaya. Kuna mambo makubwa mazuri anayozungumza kuanzia ile sura ya kwanza, niko sura ya 12 sasa na sura karibu 60 na nitazimaliza zote, lakini sasa natamani nishare na ninyi kwa yale mambo machache ambayo nimejifunza katika sura hizi chache. Unajua, unaposoma neno la Mungu nimeamini kuna vitu vikubwa. Yaani wakati mwingine unakuwa unazungumza na Mungu ana kwa ana kupitia neno la Mungu. Kuna wakati mwingine unapata mafunuo ya ajabu sana kupitia neno la Mungu. Kwa wakati mwingine kama usomi neno la Mungu unafanya kosa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Isaya ni nani hasa? Isaya ni mtoto wa Amos. Alizaliwa mwaka 765 mpaka 760, watafiti wanazungumza, na alijaliwa kupata watoto wawili. Majina yao, kuna mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Shear-Yashubu na mtoto mwingine alikuwa anaitwa Maher-Shalal-Hash-Baz. Majina magumu kweli, majina ya Kiebrania haya. Na alipata watoto kwa nabii mke. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watafiti wanasema hiki kitabu kimeandikwa mwaka 700 mpaka 680 na kimeandikiwa katika mji wa Yerusalemu. Wazo kuu ambalo limebeba ujumbe mkubwa katika kitabu kile ni wokovu, ni wokovu, kuwaonya watu kuhusu hukumu ikiwa wataendelea kudumu katika dhambi na kudhihirisha jinsi Mungu atakavyoshughulika nao katika kukamilisha kuwarejesha upya chini ya masia wao wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio nabii Isaya. Lakini pia anazo sifa nyingine. Watafiti wanasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwadilifu sana, mchaji wa Mungu, aliheshimika katika jamii na alimjua Mungu kwa viwango vya ukamilifu wote. Alifahamu uweza wa Mungu, alielewa matokeo ya watu kumtegemea Mungu, alielewa ni namna gani watu wanaweza wakainuliwa, wakabarikiwa, alielewa ni namna gani taifa linaweza likawa salama, alielewa ni namna gani mataifa kama ya Waashuru yanaweza yakapigwa kama taifa la Israeli, watu wake walioitwa watakubali kunyenyekesha na watamgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ya hofu, maisha ya unyenyekevu. Alisikitika sana alipoona taifa halimchi Mungu, alipoona watu wanaabudu miungu mingine, alisikitika sana. Na katika kipindi chake watafiti wanasema alihudumu kwa takriban miaka karibia zaidi ya miaka 40 chini ya wafalme karibu wanne, kwanza Uzia, Hezekia, pamoja na Manase, kwa sehemu, na mfalme mwingine ambaye nimemsahau kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika nyakati hizo zote alionya, alikemea mambo ya kisiasa, aliingilia kati pale ambapo taifa lilienda kinyume, aliingilia kati, alionya kwamba taifa litapigwa. Mambo ya kiroho ambayo yalikuwa hayajakaa sawa, alionya. Lengo kubwa ni kuwarejesha watu katika mstari ule wa kimungu. Na kuna namna mbalimbali ambazo watafiti wanasema yeye aliitwa moja kwa moja na Mungu. Kuna mahali yeye mwenyewe anasema alikuwa katika maono, akaona Mungu amekusanya watu, anasema nimtume nani? Isaya akasema nitume mimi. Kwa kuanzia hapo Mungu akaweka wito wa kiunabii na akampa ujumbe kuweza kusema na taifa la Israeli. Na tunaposoma kitabu kile cha Isaya ile sura ya kwanza, unaelewa ni kitu gani ambacho Isaya nacho ndani ya moyo wake. Maana ameishi katika taifa na anajua namna ambapo taifa limeasi. Anaanza kutoa onyo, ole kwa taifa linaloasi. Anazungumza kwamba Mungu atalighadhabisha, lakini pia anazungumza kwa habari ya rehema za Mungu. Anasema kama taifa ambalo limeasi, lakini likikubali, likigeuka, likitubu, Mungu ni wa rehema, Mungu anasamehe. Tusome ile Isaya 1:16 anazungumza, anasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, naam zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini pia anazungumza, anaondoa, hataki, anataka watu wamwelekee Mungu. Hata upande wa maombi anasema mkunjuapo mikono yenu mkiomba, sitasikia maombi yenu, maana ni kelele. Anachotaka ni maombi ya toba, watu watubu ili rehema ya Mungu iwe ndani yao, na rehema ikishakaa Mungu atasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani uelewe hata matoleo anajaribu kuzungumza, mnapotoa sadaka nyingi na nini, kama mioyo yenu iko mbali nami, Mungu hawezi akasikiliza. Kwa hiyo kuna mambo mengi makubwa ambayo kanisa linajifunza kutoka kwenye ile ile sura ya kwanza. Lakini sura ya pili pia anazungumza, anapoona taifa limekosa mwelekeo, analipa urejesho kwamba Mungu atashuka, atakuja na atakusanya mataifa yote. Anatumia lugha ya picha, anasema wakati unafika mlima wa nyumba ya Bwana utainuka, utakuwa juu ya vilima vyote, na mataifa yote yatakusanyika, yatakuja, yataabudu katika mlima ule. Na ndivyo limetimilika leo. Ona dunia nzima leo inalitaja jina la Bwana majeshi. Lakini ukisoma ile sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, anazungumza maonyo, anatoa onyo kwa taifa linalotegemea ulevi, linaloabudu sanamu. Sema ole kwa taifa, ole kwa mtu yule ambaye anaamka kwa ajili ya ulevi na mambo mengine. Lakini pia anatoa unabii wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nabii Bikira atazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Emmanuel. Maanake sasa anatukusanya kwa pamoja ule ushirika ambao Mungu ulikuwa umeondoka Eden, unakuja kwa njia ya huyu mtu atakayekuja kuzaliwa. Na unabii unaanzia, anatabiri kuanzia Ezekia, kuanzia Yese, anasema litatokea chipukizi katika uzao wa Yese, ambalo kuanzia kwa Yese pale kuna chipukizi linazaliwa, linakuja kwa Hezekia, linatembea, linaenda kwa Daudi, linaenda kwa Sulemani, hatimaye kupitia uzao ule ule anakuja kutokea Mariamu anayemzaa Yesu Kristo, ambaye sasa ndiyo Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, nimetamani ujifunze kwamba yako mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyatenda, Mungu anaenda kuyafanya, na Mungu huwa hafanyi jambo kama halipo kwenye maandiko. Ili Mungu afanye, ni lazima uende mbele za Mungu, usome Biblia, usome neno. Unaposoma neno unakuta Mungu kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza kupitia vinywa vya manabii, na kuna wakati mwingine unaweza usielewe, kumbe nyakati za kuinuliwa kwako zimefika, nyakati za kubarikiwa kwako zimefika. Lakini kama usomi neno, upate mafunuo, uelewe, huwezi ukajua ni wakati gani ambao Mungu ameahidi kukubariki, Mungu ameahidi kukuinua. Natamani kwa dakika hizi chache ambazo unanisikiliza, uwe ni ujumbe, pata muda, anza kusoma kile kitabu, tafiti, ona mambo makubwa ambayo Mungu ameyanena kupitia mtumwa wake Isaya. Amen.